Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha zakat alfitri itolewe kabla ya sala ya Eid. Kabla ya sala ya Eid awe mtu atatoa zakat alfitri. Fayabda'u waqtu al-ikhraj al-afdal بغروب الشمس ليلة العيد، وهذا هو الأصل. الأصل نكوى هي imeitwa Zakaatul fitr min Ramadhan, na fitr al-fitr min Ramadhan huanza pale unapoonekana mwezi mwandamo wa Shawwal. Pale ndiyo kuanzia hapo sasa saumu ya Ramadhani imekwisha. Kwa hivyo ni wakati wa aula zaidi iwe zakatul fitri itatolewa baada ya kutua kwa jua, sababu imeitwa zakatul fitr min Ramadhan. Ingawa sheria ikatupa ukunjufu zaidi na kutufanyia usahali, ikaweka kuwa huo ndio wakati uliombora zaidi, baada ghurub shams lailat al-Eid. ويجوز تقديم إخراجها قبل العيد بيوم أو يومين. Na yajuzu kutoa zakat al-fitri kabla ya Eid kwa siku moja au mbili. طيب, kabla ya Eid kwa siku moja au mbili inaanza tarehe ngapi? Naam ya ikhwan. Kwa siku moja au mbili. Umechelewa walala. 26, 28, tarehe 28 ndio yaanza. Tarehe 28 Ramadhani. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu yawezekana mwezi mwandamo kuonekana tarehe 29 kuamkia 30, ikawa ni moja badala ya nini? Badala ya 30. Kwa hivyo itakuwa tarehe 28 ni siku moja kabla au siku mbili kabla nini? Kabla ya kuingia kwa Eid. Tuelewana hapo? Kwa hivyo yaanza kuanzia tarehe ngapi? 28, 29, 30 mpaka kabla ya swala ya Eid. فقد روى البخاري رحمه الله تعالى أن الصحابة كانوا يعطون قبل الفطر بيوم أو يومين. نقول katika Bukhari kuwa masahaba walikuwa wakitoa zakat al-fitr kabla al-fitr kwa siku moja au mbili. Fakana ijma'an minhum, kwa hivyo ni ijma' ya masahaba. طيب, wako katika wanaovyuoni waliokwenda kuwa yawezekana kutoa kabla ya hapo, yani wakaipeleka nyuma zaidi, kusema ikhrajwa qabla al-Eid biakthar min yawmayn, bali wengine wakapeleka mpaka kwa miaka, wa hadha ab'ad min as-sunnah. Wengine wakasema waweza kutanguliza zakat al-fitr ya mwaka ujao wa Ramadhani mwaka huu, au za miaka miwili ukatoa. Hikma iko wapi ya kumtosheleza yule maskini siku ya Eid? Yani aweke hizo kilo 3 zako za mchele mpaka siku ya Eid baada ya miaka miwili ndio asubiri hadi, si atakula tu pale pale. Ile hikma itapatikana vipi? Wa hadha lam yadull alayhi ay dalil, kauli hizi hazina dalili yoyote. Kwa hivyo asije mtu akasema lakini yafaa. Kwa nini? Ikhtalafa ulama. Hakuna watu wapumbavu katika ilmu kama hawa. Yani yeye aambiwa hujja na dalil, kazi yake kusema ikhtalafa ulama, ikhtalafa ulama. Hakuna hujja baada ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna hujja baada ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wanaoviona waliozungumza hivi wamejitahidi, wamekosea, ama pengine amejitahidi hajaona dalili, akatoa kauli hiyo unaifuata wewe baada ya kuwa dalili ishakubainikia. Kwa hivyo laysa alilm nasbuka lilkhilafi safahatan baina qawli an-nabi wa qawl al-faqih, kama alivyosema maneno kama Ibn Qayyim rahimahullah. Si wewe ukae hivi useme faqih anasema hivi na mtume anasema hivi, kuna ikhtilafa. La ya akhi, si kila masala ambayo mukhtalafun fihi ukawa kuna masala ambayo yani wasi' katika masala ambayo hakuna nas wazi, lakini kama haya ambayo yana nas ziko wazi, kisha mtu ashikilia kaul ambayo ni shadh ama kaul ambayo ni marjuh, kisha akiambiwa sema lakini kuna ikhtilafu baina wanawavyuoni.
Kwa hivyo hiyo khilafu sisi tukae daima na khilafu, haki ziko mbili tatu, sio? Hakuna haki moja. Inapokuja dalili ni wajibu kuacha kauli za watu wote, fuata dalili, qala Allah qala rasuluhu. La sivyo utaingia katika makosa mengi sana. Manake ukitafuta jambo kama hili mwisho utaingia kwenye zandaka wal iyadhu billah. Kazi yako wewe kutafuta katika kila kauli ile ambayo nafsi yako yataka, si kwa ajili ya dalili imesimama. Na hawa watu wako wengi leo katika mujtamaa, haula sufaha yujadun bikathra la katharahum Allah. Qala wa ikhrajuha yawm al-Eid qabla as-salati afdal, kutoa zakatul fitri siku ya Eid kabla ya sala ni bora. Kwa hivyo wakati ulio bora zaidi ni ule wa siku ya Eid yenyewe kabla ya swala, ikiwa mtu yuweza kutoa wakati ule. Fa in fatahu hadha alwaqt, ikiwa huu wakati utampita, fa akhara ikhrajaha an salati al-Eid, akachelewesha kutoa ile zakatul fitri mpaka ikaingia swala ya Eid watu wakasali, wajaba alayhi ikhrajuha qada'an. Limadha? Liannaha bimanzilati ad-dayn. Kwa hivyo sio kuwa eti basi asitoe tena, atalazimishwa atoe, lakini qada'an. Na sasa haitakuwa zakatul fitri, bali itakuwa ni sadaqa minas sadaqat, ni sadaqa minas sadaqat. Kwa hivyo akiitoa baada ya Eid ni sadaqa, lakini lazima aitoe. لحديث ابن عباس من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، من يكويتوا زكاة الفطر قبل ya sala basi ni zaka inayokubalika, huwa ni zaka. ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات، na yeyote mwenye kuitoa baada ya sala basi ni sadaqa kama vile sadaqa nyingine, maana yujar, apata thawabu, lakini thawabu ya nini? Ya sadaqa, hapati thawabu ya kuwa ni zakatul fitr. ويكون آثما بتأخير إخراجها عن الوقت المحدد, na hapa atakuwa ni mwenye kupata dhambi kwa kuwa amechelewesha kutoa ile zaka kabla ya ule wakati wake uliowekwa kisheria. Limukhalafatihi amra rasuli sallallahu alaihi wasallam, na dhambi ataipata kwa kuwa amekhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.